Lanor Kuya, ni mwananchi kutoka mkoa wa Arusha, wilaya Ngorongoro, kata ya Lelilai. Ni mwanaharakati na mwanaharakati anayetetea haki za binadamu na sasa haki za ardhi ya eneo la Wamasai. Kama mnavyojua, eneo la wilaya Ngorongoro kwa miaka ya hivi karibuni toka 2022 kumetokea masuala mengi ya uvunjifu wa haki za binadamu na hasa masuala ya wananchi kunyang'anywa ardhi zao. Kama mnavyokumbuka, tarehe 10 mwezi wa 6 2022, serikali iliwahi kuchukua eneo la kilomita za mraba 1500 kwa kutumia mtutu wa bunduki ambayo mnakumbuka kuna wananchi waliuawa na kuna pia askari wetu pia naye kipindi hicho aliuawa. Lakini baada ya miaka inavyozidi kwenda, kuna issue, kuna tulikuja kushinda kesi tarehe 19 mwezi uliopita ambayo mahakama imeweza kutambua kwamba serikali imechukua kilomita za mraba 1502 kinyume kabisa na utaratibu na bila kuwa na ushirikishwaji kama sheria nchi inavyosema. Lakini baada ya mahakama kutupilia mbali ile GN 604, mifugo sasa wameruhusiwa rasmi kurudi kwenye maeneo yao ya malisho, na baada ya kuruhusiwa kwenda kwenye maeneo yao ya malisho, tunaona baadhi ya operation ambazo zinafanyika kinyume na sheria na maaskari wa hifadhi ya Ngorongoro wakishirikiana na polisi na wakiwa pia na timu ya DC mkuu wa wilaya Ngorongoro Raim Mangwala akiwa anaongoza pia hizo operation. Lakini tunaelewa operation wanazofanya ni kinyume na sheria kwa sababu tumeshinda kesi kihalali mahakamani na kuna room ya wao kwenda kukata rufaa kama wanaona kwamba pengine sisi wananchi tulichotendewa na mahakama sio sahihi, walikuwa na nafasi ya kukata rufaa. Lakini cha kushangaza kabisa ni kwamba wanaendelea kufanya operation kuwakamata mifugo, kuwapiga wachungaji walioko kwenye mifugo kwenye kata za Arash, Ololosokwan na kata zingine, na wamekuwa wakiwapiga watu. Na juzi mheshimiwa diwani wa Arash, Mheshimiwa Matthew Thiloma alipigwa makofi na mpaka anarukishwa kichura na operation haramu ambayo wanafanya maaskari wa NCAA wakisaidiana na baadhi ya maaskari wa polisi kutoka wilayani, badala ya wao kwenda kukata rufaa kwenye ile kesi ambayo wananchi tulishinda, wao wanaendeleza operation yao isiyokuwa ya kihalali, kuwakamata mifugo tena na kuwapiga wachungaji walioko kwenye mifugo. Lakini hawakuishia hapo. Kuna kabarua, na naita ni kabarua kwa sababu naiona kama ni uhuni, na naona kuna watu wametaka kujimilikisha nchi kuendesha, hata familia ya mtu haiendeshwi namna hiyo, kwamba kuna kabarua naona kimetoka CCM mkoani, na kuna baadhi ya viongozi pia naona wa Ngorongoro wanaojiita madiwani wameshirikishwa namna ya kutaka kuhalalisha kile wanachokiandika kwamba CCM kinaandika barua, barua ni ya tarehe 10 mwezi wa 10 mwaka 2022, CCM Arusha volume 22/21 volume 22/125, mkuu wa mkoa, ni maombi ya kutaka kuachiwa mifugo. Sasa nachojiuliza, kama wanaoagiza mifugo kukamatwa ni DC na watu wa NCAA au na watu wa wanyamapori kwa ujumla, inakuwaje serikali hii hii inakamata mifugo lakini bado serikali hii hii inaendelea kuwa na ombi la mifugo kuachiwa? Lakini cha kunisikitisha zaidi, ukisoma barua yao, kuna sehemu wanaona kwamba wanaonea wananchi wa Ngorongoro huruma.
Sielewi CCM inawaonea wananchi wa wilaya Ngorongoro huruma kwa lipi, wakati waliochukua kwa mtutu wa bunduki.
Yuboxtv.
Yuboxtv, we empower the future.